Asante tena nyinyi nyote kwa kubonyesha subscribe. Kama na wewe hauyabonyesha subscribe, endelea kubonyesha subscribe kwa hii mtandao ya Hope Info 3. Ninakuambia kama maombi yetu yangepashwa kuwa ya kushukuru Mungu kwa juu mawazo yetu na matendo yetu ni Mungu pekee. Sisi tungepashwa kuwa tunashukuru Mungu kila siku. Kama unaingia tunashukuru Mungu, kama unakucha tunashukuru Mungu, kama umekosa unashukuru Mungu, na kama unapata unashukuru Mungu. Shukuru Mungu ndugu zangu, shukuru Mungu wapendwa wangu, tena wafuatai mnatufuata kwenye Hope Info 3. Mimi ninashukuru Mungu kwa kunisaidia. Mimi ninashukuru Mungu kwa kunilinda mwaka yoyote iliyopita na kwa kunipa nguvu za kufika kwenye hii Hope Info 3. Niko naongea na nyinyi. DRC tutakwambia kama mapigano kati ya jeshi la mwanamgambo la bwana mgambo yanasababishwa vifo vaji Bukama. Tutakwambia kama ujumbe wa serikali ya Kongo kutoka msaada wa raia wake nchi Tanzania. Tutakwambia kama unyanyasaji wa kimapenzi watumiwa kama silaha mashariki ya DRC HLU. Tutakwambia DRC umu wa umoya kuhusu mkutio 626 zaidi ya wafanyakazi wa kibinadamu mwaka 2025 hasa mashariki. Wewe ulishabonyesha subscribe, asante. Na kama na wewe haujabonyesha subscribe, bonyesha subscribe. Kisha ndugu zangu, mkuye tushukuru Mungu, mkuye tushukuru Mungu kwa juu mawazo yetu na kikio kitu chote ni Mungu pekee. Shukuru Mungu wewe, Mungu atakutendea mema. Mungu iko mbele yako, Mungu iko kwa juu wewe. Mshukuru vye unaomba, ni Mungu pekee anaviyua mbele yako ya kubiomba. Nitakwambia kama maandamano laini, kwa nini Trump anasema raia imevuka mstari mwekundu. Tutakwambia kama Donald Trump kutakutana na kiongozi wa upinzani wa Venezuela Ikulu. Wewe ulishabonyesha subscribe, thank you. Na wewe kama wewe bonyesha subscribe, usipite bila kubonyesha subscribe. Na wewe habari zetu uko unazipata uko wa kwanza. Kuna swali moja nilikuwa niko nasoma pale kwenye mitandao, niliona mwanaume iko na wanamke sita na alikuwa alishajengea majirani yake ine manyumba. Nilikuwa niko naona huyu bwana anajikaza kwa alishajengea majirani yake nyumba ine, na kila mwanaume mwanamke wake iko na nyumba yake tena na mali zake. Anatuambia kama anaendelea kuoa wengine wanamke. Huu mwanaume sijui kama ni from Burundi au ni from Rwanda, bila nilikuwa ninamwona kwenye mitandao baliko iko nasema kama anaendelea kuoa. Kama ulishafanyikiwa shukuru Mungu, kama haukufanyikiwa na wewe Mungu iko pembeni yako, Mungu iko kwa juu wewe. Kama hauyafanyikiwa uko nami, tuongoje Mungu atatubariki na shie. BC Kalulu ya kutalini thabiti kwenye vikuko vya Lomani Kasi Lometi. Hapa tutakwambia kama watu wanne waliua katika mapigano kati ya FARDC na wanamgambo wa Barakata Katanga walikuwa pale Katanga. Bonyesha subscribe twende, tutakwambia kama kukamatwa kwa mwandishi wa habari Asiyedoli Kashuliru huku Loba. Nitakwambia kama mapigano makali katika ya M23 na Wazalendo yalipotiwa Masisi. Tutakwambia kama kampeni ya uenezu sheria kuruhusu usimamizi wa unga za juu imeanza. Wewe ulishabonyesha subscribe, tunakushukuru. Usipite bila kungojea hizi habari zetu. Watu wanane walioua kati ya M23 na FARDC. Bonyesha subscribe kisha niwafikisha kwa habari ziko napatikana hapa DRC na mahali popote kwenye duniani. Tutaenda Ulaya, tutapitisha macho Afrika, tutapitisha macho DRC, tutapitisha macho Rwanda, Tanzania, Burundi, Burkina Faso, Mali, Nigeria. Kati ya mumojano yetu ya kina mutamishaji bia pitu kretu. Endelea kubonyesha subscribe, mimi niko pembeni zako.